Ni kwamba palipo na wazee hapakoseki jambo.
Kuna baadhi ya matamshi ambayo yalikuwepo wikendi na mwelekezi wangu Emmanuel Inonda atanichezea mawili, Daktari Oburu Oginga, Junet Mohamed, kisha nitakuuliza swali la kwangu.
Niliambia kucheza na chama ya ODM tutanyoa wewe bila maji. Hii sio chama ya kucheza naye. Sasa alikuwa chama ni ya komiti ingine, sasa nimeweka yeye kwa mkate. Yeye ndo anapika chai sasa bunge.
And ODM cannot be left behind. ODM must continue to prepare for the next year's elections. And therefore, as we continue, we are not in the arrangement of one side which is saying that Ruto is one term. We don't support you that Ruto can be one term.
Anasema we cannot support kwamba Ruto can be one term. What else? Kuna wale ambao wanaamini Daktari Edwin, sio daktari bali Edwin Sifuna na wengineo wanaamini kwamba ODM inastahili kuwa na mgombea wakati ifikapo kule, ila kuna wale ambao kama Daktari Oburu Oginga, Junet Mohamed miongoni mwa wengine wanasema sisi tulibaki kwa broad based na tunataka kusupport Ruto.
Ndio,
Huu mgawanyiko utasuluhishwa kwa namna gani?
ndio. Kitu ambacho mimi nataka kusema ni kwamba baba alituonyesha njia, ni kama ambaye alikuwa ametafakari, akatuambia nyinyi mtakuwa katika hii broad based. Unanipata?
Mm-hmm.
Na katika hiyo arrangement ambayo iko, sisi tumekubaliana nayo.
You are not ready to kutoka huko.
Tumekubaliana nayo kwa sababu mimi siko tayari kutoka huko. Hayo ni maoni yangu.
Mm-hmm.
Kama vile baba alikuwa akisema, unaweza kunipinga, sikatai, lakini cha umuhimu, hata kama mimi sielewani na wewe, nitajaribu vile ninavyojua ama vile ninavyoelewa. Kwa sababu gani wewe huwezi kujua kunisikiza upande wangu ama mimi kuelewa upande wako? Niko tayari kutetea upande ule wako wa kwamba hunielewi ama hatuelewani.
Ila baba mwenyewe kama unamkumbuka pale Agile mkutano wa mwisho, ukinijibu pamoja na hilo, alikuwa amesema mmeambiwa na nani kwamba hiki chama cha ODM hakitakuwa na mgombea ifikapo 2027?
Sasa yes.